Sasa leo nimeona kazi zake. Amani Yesu yupo, kweli Yesu yupo, mimi naamini yupo, nimeona kazi zake. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hakuna kujificha. Bwana asifiwe. Nitasoma katika Matthew chapter 10 kuanzia 19 nikiendeleza yenye brother ameongea. Sasa Biblia inasema, but when they deliver you up, take no thought of how or what you shall speak, for it shall be given you in that same hour what you shall speak. So there is no need of you to fear. Hii lazima tuitangaze kwa sababu Mungu yupo nasi. Sio sisi ambao tutaongea yale ambayo yanatupeleka. Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe ametutuma tufanye kazi yake. Kwa hivyo akikutuma atakupa cha kuongea mahali ambapo we mwenyewe utakuwa amekuelekeza kuongea. For it is not you that speak, but the Spirit of your Father which speaketh in you. Wacha niwaambie brothers and sisters, hiyo siku ambayo utatoka nje kuitangaza, ulimwengu obvious utakukataa, kwa sababu tuliposhampokea walituchukia. Sasa sisi ni kujipa courage tuweze kuitangaza hii injili bila uoga kule nje, kwa sababu ukiwa na hakika ya kwamba utakapofika watatukataa, kama vile Yesu Kristo mwenyewe alipojitoa akasema ya kwamba na mwili wangu unakataa, lakini roho inataka, iko tayari, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kiroho, na hiyo ambayo tutaongea yeye mwenyewe atatupa kutokana na kile ambacho aliweka ndani yetu hapo zamani. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu tazama, akasema na yale ambayo alipewa amewapa, na baada ya kupokea ulimwengu ukawakataa. Bwana asifiwe. And the brother shall deliver up to brother to death, and the father the child, and the children shall rise up against their parents and cause them to be put to death. Bwana asifiwe sana. Leo hii wanafanya ama wafanyi? Hii injili iliwekwa kwako ikiwa hai. Leo hii watoto wetu na baba zetu wakiamuka ndani ya makanisa wanaua hiyo injili ambayo iliwekwa, ambayo iliyo hai, na kuongea mambo ya mwanadamu ambayo hayakufaidi. Hiyo ndio kifo wanakosi saa hizi, sio kifo cha mwili. Bwana asifiwe sana. And you shall be hated of men for my sake, but he that endureth to the end shall be saved. Bwana asifiwe sana. Hey. Mwisho ni gani? Wakati ambapo uliamua maisha yako ukampea Bwana wetu Yesu Kristo, ili sasa yeye awe ndio kiongozi wa kukuongoza katika maisha yako. Hiyo ndiyo ilikuwa mwisho ya hayo yote. Bwana asifiwe sana. Ya ulimwengu uliacha, ile ambayo walikusema yameacha, kwa sababu unaanza mwanzo mpya, na mwanzo mpya unaanza na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu sasa umemwamini. Neno linasema kwamba tazama ya kale yamekwisha, sasa yote ni mapya. Haya mapya ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amekuja kutuondoa katika ule ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe na tuendelee kusoma.